Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Assalamu alaikum, karibu tena na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Rahisi sana, subscribe ili taarifa hizi zikufikie popote pale ambapo utakwepo. Huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kutenda yaliyo mema kabisa. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, Harmonize TZ ameweka taarifa ambayo of course inaweza kusema kwamba huu ni mwaliko, na nitakwambia ni kitu gani ambacho amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mimi nakukaribisha, mimi hapa ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Kama tayari unanifuatilia kila wakati na kila siku, basi asante na endelea kubakia hapa hapa, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Back to the point, Harmonize TZ ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya fresh kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya kwa hapa nyumbani, na anatajwa ni moja kati ya wasanii ambao inawezekana kwamba ni Diamond Platnumz ajaye. Endapo kama Diamond Platnumz itakuja kushuka kimuziki, basi watu wameshatabiri ama watu wanatabiri kwamba huenda Harmonize akatake over ama akachukua nafasi ya mtu mzima Diamond Platnumz. Hayo ni maoni ya watu, ni maoni huru kabisa. Kwa hiyo kuna haki ya mtu kuweza kutoa maoni yake. Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: niwakumbushe tena ndugu zangu, nianze kwa kusema Ramadhani Karim, kisha kwa heshima kubwa na unyenyekevu wa hali ya juu, mimi na familia yangu bora na imara Resolution Insurance TZ, ninayo furaha kukujulisha wewe ndugu jamaa, rafiki na shabiki ya kwamba tarehe 23 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2019 saa 12 jioni, panapo majaliwa yake Allah, tutapata nafasi ya kujumuika na kupata iftari kwa pamoja pale Serena Hoteli jijini Dar es Salaam. Najua familia ni kubwa mno na matamanio yangu ni kuona sote tunapata nafasi ya kufuturu pamoja, ila kwa watakao bahatika kupata mwaliko basi nina imani watawakilisha wengine. Naamini Resolution Insurance TZ ni kampuni inayolinda na kutunza vitu na mali za watu. Kwa mtazamo wa kawaida tu lazima watakuwa na mapenzi ya dhati na watu. Kwa maana hiyo tupo tunazungumza kuona wapi tutafanya iftari ya hadharani, yani mwenye kupata apate. Ila hii ya tarehe 23 ya mwezi wa 5 mwaka 2019 pale Serena Hoteli Dar es Salaam itakuwa ni watu wachache ambao watawakilisha watu wote inshallah, na nikutakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, amen. Alafu akawa mention sisi Resolution Insurance Tanzania kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize TZ ameandika ujumbe huu ambao nimeutafsiri kama ni mwaliko, na kwa mujibu wa Harmonize amesema kwamba atapenda kuweza kujumuika na watu pamoja na mashabiki katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kuweza kupata futari ya pamoja. Maelekezo ndo yako hivyo. Kwa hiyo nafikiri kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zinatoka nitahakikisha kwamba nakuwa karibu na nitafuatilia kuweza kujua ni kitu gani ama baada ya hiki ni kitu gani ambacho kitakuwa kinafuatia, kwa sababu amesema ile ya tarehe 23 pale Serena Hotel itakuwa ni ya watu wachache ambao watakuwa wanawakilisha watu wengine, kwa sababu hawawezi kwenda watu wote kwa ajili ya kuweza kujumuika kupata futari ya pamoja. Hayo yote ni mapenzi pamoja na upendo ambao Harmonize ameamua kuweza kuonyesha kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, lakini pia mashabiki kwa kuweza kujumuika nao siku hiyo ambayo ameweza kuitaja na kuendelea kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu anatuagiza. Ila unaambiwa kwamba siku zote unatakiwa uendelee kutenda mema, si mwezi wa Ramadhani pekee ndo uwe unatenda mema peke yake. Unatakiwa siku zote mwenendo wako uwe mzuri, si kwa sababu labda ya mwezi fulani ndo unakuwa mtu wa tofauti. Kwa hiyo unatakiwa wakati wote uwe ni mtu mwema na mtu ambaye utakuwa unajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum.